Yes, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya vikaweka pamoja ndugu, washikaji, jamaa na marafiki ambao mmekwaruzana design fulani, ikafika hatua mkakaa pamoja. Sawa eh? Yes, karibu katika B News. Hii ni Bantu TV. Mimi naitwa Crispin. Nifuate Instagram natumia Crispin 236, yani Crispin 236. Hii ni B News. Kazi ni moja tu, kujuzana yale ambayo yamejiri katika swala zima la burudani, michezo na kile kitu katika swala kule mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, tangu YouTube na kila sehemu ambayo sisi tunafanya tuifikie kwa pesi zaidi. Sawa eh? Hii ni B News na nilianza kuzungumza hivi nilikuwa na maana kubwa sana. Moja ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanashindwa kukitarajia kama kitatokea, hichi kitu ambacho amejaribu kukifanya Harmonize kupitia msiba wa Shami, alikuwa mke wa Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz. Babu Tale kufariki hapo juzi na msiba wake usafirishwa hapo jana na kwenda kuzikwa mkoani Morogoro. Sawa. Bana Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram, watu kwanza walikuwa wanasikilizia kwenye akaunti ya Instagram ya Harmonize ataandika nini. Sawa. Baada ya Harmonize kukaa muda mrefu bila kuposti kitu chochote, lakini baadaye Harmonize of course alikuja kwenye akaunti yake ya Instagram akaposti picha ya aliyekuwa tuseme aliyekuwa bosi wake wa zamani au aliyekuwa meneja wake wa zamani Babu Tale under WCB. Akaposti picha ya familia kwa ujumla, Babu Tale akiwa na watoto wake pamoja na mke wake Shami ambaye amefariki. Akaposti na akaandika be strong. Ni ujumbe ambao ulikuwa ni mkubwa sana, watu walijaribu kudiscuss, walijaribu kufuatilia sana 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 kusema Harmonize amefanya kitu kikubwa sana. Lakini licha ya kitu hicho ambacho Harmonize pia alikuwa amekifanya, kitu kikubwa zaidi ambacho alikuwa amekifanya ni baada ya yeye kusafiri of course kutokea jijini Dar es Salaam na kuelekea moja kwa moja kunako mazishi mkoani Morogoro. Sawa. Sasa baada ya Harmonize kufika Morogoro, kwanza kamera nyingi sana zilikuwa zinamwangalia Harmonize akifika Morogoro itakuwaje. Sawa. Inakuwa ni moja ya msiba ambao umehudhuriwa na watu wengi sana. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanahisi maybe labda Team WCB au Diamond na baadhi ya wasanii na wasanii wengine hawaelewani, lakini kupitia msiba wa Shami kidogo kuna baadhi ya watu ambao wameenda kwenye msiba. Ukiangalia watu wengi, hata kama wengine hawajaenda, lakini wengi wao wameguswa na msiba, wengi wao wametoa pole, wengi wao wameshiriki katika mazishi, wameshiriki kwa namna moja au nyingine kwenye msiba huu ambao umetokea, na maybe kuashiria kwamba hakuna beef kati yao, au kama kuna beef maybe kwenye swala la msiba, kitokea matatizo kama haya, basi kitu kinawekwa pembeni na mambo mengine yaendelee, hili kupisha kwanza hili janga na mambo mengine, kama kuna beef ndogo ndogo ziendelee. Lakini Harmonize baada ya kufika kwenye msiba, hapo kamera nyingi sana zilikuwa zinamwangalia yeye, lakini alipofika akaanza kupeana mikono na watu wengine kama ilivyokuwa tamaduni na desturi za Watanzania, kushikana mikono katika swala zima kama hili la msiba nini na nini na salamu zetu za kawaida tunashikana mikono. Sawa eh? Harmonize kaanza kupeana mikono watu, kuwagaa mikono washikaji nini, watu ambao walikuwa wamehudhuria kwenye ule msiba. Lakini kitu kigumu sana ambacho kija kutokea ni baada ya Harmonize kwenda kumpa mkono aliyekuwa meneja wake wa zamani, namzungumzia Sallam SK. Baada ya kwenda kumpa mkono Sallam SK, Sallam SK alikataa ule mkono na of course alipush mkono wa Harmonize kaenda pembeni, na Harmonize kusema kitu, of course naye akaendelea biashara zake zingine kuagea mikono watu wengine. Ni clip ambayo mpaka sasa hivi of course inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni clip ambayo imezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai ni tukio ambalo limefanywa na Sallam SK. Hope sio tukio zuri, sio tukio, yani ni tukio ambalo halifai kwa ujumla, kwa sababu ukizungumzia kwenye jamii kama kwenye swala zima la msiba kama huu ambao limetokea, ni binadamu ambao tunashikana sana mikono. Kwa janga kubwa kama hili lazima tupeane mikono, tusalimiane, of course tupeane pole kwa janga ambalo limetukuta, hata kama tuna ugomvi mimi na wewe, lakini inapofika kwenye swala kama hili tunashikana mikono kupelekana sehemu ambayo ni nzuri kidogo. Lakini kwa Sallam SK imekuwa ni tofauti kidogo. Sasa watu wanaendelea kuongea kwamba WCB kule kila memba mmoja akiulizwa kuhusiana na swala zima la Harmonize kwamba WCB labda na ugomvi na Harmonize, huwa wanasema hakuna. Konde Gang nao pia akisema wana ugomvi na Harmonize na WCB, huwa wanasemaga hakuna. Lakini kupitia hili swala of course watu wengi wanasema huenda ikawa hapa kweli kuna ugomvi. Na kama unarejea nyuma kidogo, sawa, unarejea nyuma kidogo, kuna swali ambalo Diamond Platnumz Aliulizwaga kwenye One Diamond Platnumz alikuwa anakabidhiwa ubalozi wa Kora Paints Serena Hotel. Diamond Platnumz kuna watu walimuuliza kuhusiana na Harmonize, waandishi walimuuliza kuhusiana na Harmonize, lakini Sallam SK alinyanyuka kwenye kiti ghafla na akasema kwamba hili swali sio la Diamond Platnumz na nitalijibu mimi. Umeona, kwa inaashiria Sallam SK na Harmonize hawapo sawa. Yaani hata kama WCB pengine wapo sawa na Harmonize, lakini Sallam inaonekana ana msimamo wake mkubwa sana kwa Harmonize, hataki maelezo yoyote, yani hataki issue yoyote kiendelee kati yake yeye na Harmonize. Na of course kuna clip ambayo inasambaa Harmonize aliwahi kuposti zamani kidogo, aliwahi kuposti picha cha jamaa fulani hivi mfupi akiwa anacheza. Umeona, akaposti picha ya mshikaji ambaye anacheza. Baada ya kuposti ile picha akasema kwamba kweli watu wanafanana duniani, kweli watu wawili wawili, anafanana sana na bosi wangu wa zamani. Kike moja za kucheka, alafu maisha yakaendelea. Sawa, ile ni clip ambayo ilisumbua sana, sema anafanana na bosi wake zamani, na hivi bosi wangu alikuwa anapenda party, alikuwa anapenda kupati nini na nini. Kwa hiyo ni clip ambayo inasambaa kusema kwamba huenda kile kijamaa kifupi ambacho kwa amekiposti Harmonize, huenda labda ikawa ndo Sallam SK alikuwa amemmaanisha hapo. Sallam SK of course tunafahamu ni mfupi tu, ni mshikaji fulani vya kawaida yani. Kwa hiyo Harmonize pengine alikuwa amemaanishia Sallam SK, na watu wengi wakuzungumzia kama haijakaa sawa nini na nini. Lakini moja kati ya watangazaji, moja kati ya washikaji ambao hawapitwi na jambo, namzungumzia Mwijaku. Mwijaku bwana amejaribu naye pia kuzungumzia kuhusiana na hili swala la Harmonize na Sallam SK. Kupitia akaunti yake ya Instagram pia na yeye alionyesha kusikitishwa na hili jambo ambalo limetokea kwenye msiba wa Shami, na kusema kwamba hili tukio ambalo linafanyika moja kwa moja ni kumuumiza marehemu, kumpa shida huko anapoelekea, na of course amemtaka Sallam SK na Harmonize kwenda kudhikiri kwenye kaburi, kuomba msamaha kwenye kaburi, kumuomba msamaha marehemu kwa kitendo ambacho wamekifanya wenyewe, kwamba sio kitendo kizuri, wanampa shida marehemu, kuwekeana chuki kwenye misiba kama vile sio tukio zuri sana. Ameweka clip ndefu sana, kama utapata nafasi kuingia kwenye akaunti ya Mwijaku, jaribu kupita pale na jaribu kuisikiliza ile audio ambayo Mwijaku of course alikuwa ameiweka pale. Kwenye MRC Mentor the King of Voice Over Ninja Moko Crispin 236, Instagram nikijulikana kama Crispin 236, yani Crispin 236. Ni follow pale DM, michongo iweze kwenda sawa zaidi. Boy from MIGMO TZ, that was my brand Ninja Moko kutoka Bantu TV, na hii ni B News Bantu TV. Pia tu follow Instagram tunatumia Bantu_TV, lakini Facebook tunatumia Bantu Media. Follow DM, michongo mingi sana iweze kwenda sawa kule, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo tunafanya na tunaenda ulimwenguni kiswahili kipekee zaidi. Enjoy, enjoy, enjoy your day.